Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kuweza kumpongeza Mheshimiwa Sima kwa sababu amekuwa ni mwanamichezo mahiri, lakini vile vile amekuwa ni mdau mkubwa sana wa michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Nikianza na kujibu swali lake la kwanza ambalo ametaka kujua kwamba kama kuna vyama ambavyo vya mpira Tanzania ambavyo havitambui mamlaka ya waziri. Mimi niseme kwamba Mheshimiwa Sima, tunatambua kabisa kwamba TFF pamoja na viongozi wake wote wanapaswa, wanalazimika na hivyo wanatambua mamlaka ya waziri. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma katiba ya TFF ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili inasema kwamba TFF ni chombo cha mpira ambacho kimesajiliwa chini ya sheria ya Baraza la Michezo ya mwaka 1967 kama ambavyo umesema na marekebisho yake ya mwaka 1971. Kwa maana hiyo sasa kimsingi, kwa sababu baraza la michezo ambalo ndio ambalo linasajili TFF liko chini ya Wizara ya Habari, kwa maana liko chini ya waziri husika mwenye dhamana ya michezo. Lakini la pili, kwa sababu TFF iko chini ya Baraza la Michezo, kwa hiyo kimsingi ni kwamba TFF inapaswa kutambua mamlaka ambayo waziri kwa maana ya serikali anayo, na ninasema kabisa wazi kwamba na ninaamini kabisa kwamba TFF inatambua mamlaka ya waziri kwa sababu ni takwa la kikanuni na ni takwa la kikatiba na wanapaswa kufanya hivyo. Lakini kija pia kwenye swali lako la pili ambapo unataka kujua kwamba hizi fedha za FIFA Forward ambazo zimetolewa, unaiomba serikali kwamba iweze kuishauri TFF kwamba iweze kutoa mchanganuo wa hizo fedha mapema. Mimi niseme kwamba Mheshimiwa Sima, ninatambua kabisa kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu katika mkoa wa Singida, na kwa jinsi mimi ninavyotambua najua kabisa kwamba humu ndani tuna wabunge wengi ambao ni viongozi wa TFF wa vyama vya mipira. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ninajua kabisa kwamba nyinyi kama wenye viti pamoja na makatibu, nyinyi ndio muhimili mkubwa kabisa wa TFF, lakini kimsingi nyinyi ndio washauri wakubwa wa TFF. Kwa hiyo na mimi naamini kwa sababu TFF ina taratibu zake, ina mikutano yake ambayo huwa mnakaa na kila mwaka huwa mnakutana, mna mkutano wa robo mwaka, mna mkutano wa nusu mwaka pamoja na mwaka. Naamini kabisa kwamba mtakapokutana nyinyi mna nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuishauri TFF ili waweze kuweza kuandaa huo mchanganuo wa fedha. Na mimi niseme kabisa kwamba Mheshimiwa Sima, sisi kama serikali tumelipokea wazo lako na tunakubaliana kabisa na wazo lako kwa sababu tunajua kwa namna moja ama nyingine litasaidia katika kuweka uwazi wa mapato na matumizi na kuondoa sintofahamu ambazo zilikuwepo huko nyuma. Asante.